Huku uchunguzi kuhusu kifo chake Tob Cohen, raia wa Uholanzi, ukiendelea, Wakenya wanatumai kupata majibu ya nini haswa kilichosababisha kifo chake wakati maiti yake itakapofanyiwa uchunguzi hapo kesho. Leo katika eneo la Nyali hapa Nairobi, familia ya Cohen kutoka Uholanzi ilizungumza na wanahabari. Lao kuu ni kwamba wanataka haki itendeke.
I think the investigation is doing a fantastic job. They have to be through, no mistakes, so that nothing can happen from the other side that will surprise us.
Ni katika hafla hii ambapo mbunge wa zamani Patrick Muiruri, ambaye anadai kuwa rafikia wa karibu Cohen, anamwelekezea lawama mkewe Cohen, Sarah Cohen.
He showed us pictures of his face full of blood, beaten by his wife. And he also told us that they had reported the assault to the police, and the police were not doing much.
Na huku haya yakijiri, wakili wa mshukiwa wa pili anayezuiliwa na polisi amewataka maafisa hao kumfungulia mashtaka mteja wake. Wakili Ham Lagat anadai kwamba mteja wake Peter Karanja amekuwa akizuiliwa na kuteswa na polisi tangu Jumanne.
We wish to state that our client is ready and willing to comply with the law. He is a law-abiding citizen. He has no criminal record at all. And we shall be ready to appear in court to justify all these issues that we are saying.
Mjane Sarah Cohen angali korokoroni huku maafisa wa DCI wakiendelea na uchunguzi. Gordon Odhiambo, K24 Wikendi.